Kwa sababu tulijitenga, tulikaa kama gizani gizani hivi, umeona, akaanza kunishikashika, yani mimi nikasema wewe vipi?
Mwanamke mwenzie.
Eh, nikamwambia wewe vipi, mbona unanishika? Au kausha basi. Nikasema mbona ananiletea michongo hiyo, kwa nini inakuwa hivyo? Kwa vinazidi. Kutokana na nini, hata nikienda chooni anatamani yani anisindikize. Sio, umenielewa? Naenda chooni basi anakaa ananisubiria. Sasa nikitoka chooni anaangalia huku na huku, yani kama ana ujanja fulani, akaanza mara nishike mara nitekee. Hi, mimi nashangaa urafiki gani wa design? Mimi sijawahi kukutana na rafiki wa design hiyo, imekuwaje mpaka urafiki imefikia hatua hiyo? Lakini
Matumaini yangu utakuwa ni mzima wa afya. Ni siku nyingine tena tunaendelea kupeana taarifa na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza kwenye jamii yetu. La muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika channel hii, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo, kisha alama ya kengele iliyopo hapo chini. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Mbele yako ni mwanamama ambaye aliweza kupendwa na mwanamke mwenzake. Yeye alitarajia ni mtu kama walivyo marafiki wengine, mwisho wa siku yakamtokea puani. Upendo ulimgharimu dhidi ya mwanamke mwenzake. Hicho ni nini ambacho kilitokea? Yeye wakati huu anaenda kutuambia A to Z, kwa sababu yeye ndio aliweza kupitia, kwa sababu hili ni kama tatizo au janga sasa, kwa sababu sio kitu ambacho kinazoeleka wala sio kitu ambacho ni cha kawaida. Za muda huu
Nzuri, habari yako?
nzuri, mambo yanaendaje?
Ah, Mungu anasaidia.
Kitu ambacho kimenipa maswali mengi baada ya kupata hii mkasa wako ni kwamba nikiangalia umri wako kidogo umeenda, unawezaje kwenda kupoteza muda ba?
Ah, inategemea wenyewe wanasema sasa hivi uzee tunaacha Chalinze. Uzee mwisho wapi? Chalinze. Huku tukishaingia Dar es Salaam tunaenda na mambo ya kimjini mjini. Yaani in short mambo ya starehe hayana umri kwanza, naweza nikasema hivyo.
Starehe haina umri.
Haina umri.
Huyo rafiki yako nataka mtazamaji tumpeleke haraka ili asione tunampotezea muda. Mtazamaji, hii kwa leo nitaenda nayo haraka ili usione na kupotezea muda, lakini hakikisha umesubscribe kwa sababu usipo subscribe utapishana na mengi. Alikuwa na umri gani? Yani alikuwa labda ni yupo kama lika zako, au alikuwa mdogo mdogo, alikuwa yupo na umri gani?
Yaani yule sijui nisemeje, yule mdada alikuwa ni ana ukubwa sana. Yaani mimi kama of course mimi labda nitakuwa nimemzidi kama miaka 2, kitu kama hicho.
Mlikutana wapi?
Tulikutana klabu, unajua mambo ya kunywa.
Mmeshakutana klabu na ukaona huyu ni mwanamke mwenzako kabisa, lakini uliona anakutreat vile vitu ambavyo pengine wanaume huwaga wanavitumia. Nafahamu kwamba yani wanawake kushia vitu sio rahisi, namaanisha kwamba alikununulia pombe, alikuwa anakuataki, anakulinda ili usiwe mbali naye na nini. Kitu gani ambacho ulifikiria kwenye kichwa chako?
Yaani mimi niliona kama ni rafiki kama rafiki wengine ambao nilikuwa nao, lakini sasa katika huo urafiki naona kama kuna vitu vingine naona kama vilikuwa vinazidi. Kutokana na nini, hata nikienda chooni anatamani yani anisindikize. Sio, umenielewa? Naenda chooni basi anakaa ananisubiria. Sasa nikitoka chooni anaangalia huku na huku, yani kama ana ujanja fulani, akaanza mara nishike mara nitekee. Hi, mimi nashangaa urafiki gani wa design? Mimi sijawahi kukutana na rafiki wa design hiyo, imekuwaje mpaka urafiki imefikia hatua hiyo? Lakini
Alikuwa anakuitaje? Shoga yangu, mai, rafiki yangu, kipenzi, mwaya. Alikuwa anakuitaje? Yaani alikuwa anakuita vipi?
yaani yule pale alikuwa anaita mara mai, mara sweet, yaani majina yake tu matamu matamu, nashindwa kuyaelewa kwa kweli. Eh.
Kwa mara ya kwanza hiyo siku ambayo ulikutana naye, ulimuona ni mwanamke ambaye yupo na akili timamu au uliona hana akili? Yani nifanye kama dishi limechezwa ukasema "Acha maisha niende naye hivi hivi." Ulimuona yuko sawa au ulimuona hayupo sawa?
Kwa jinsi tulivyokaa, kwa sababu mimi nimewahi mimi kukaa pale kwenye meza. Then baadaye yeye ndo akaja alivyoniona. Akaja tukakaa wote. Kwa hiyo mimi nilimwona tu yuko sawa, lakini sikufikiria kama labda atakuwa na shida yote juu yangu mimi.
Nataka unielewe, alikuwa amevaa vipi? Yani nguo zake alikuwa amevaa kama mwanamke kama wanawake wengine au alikuwa ametupia unyama kama mwanaume?
Yeye alikuwa amevaa pants afu na pluva juu na kapelo. Kama yani kwa design kama vile wanavyovaga wale ma tomboys. Yes, ndio wanavyovaa alivyovaa vile. Kwa hiyo Sikujua kama ana lengo gani na mimi, kwa sababu muda wote ananipetipeti, yani unajua ananipetipeti, yani muda wote mara nishike mara nifanye mimi, yani nimeshindwa kumuelewa kwa kweli.
Nataka tutaendelea, nataka hapo hapo kwanza, kwa mara ya kwanza mlipokutana, ni mahaba gani ambayo alikufanyia ukasema haya mahaba sio ya kawaida? Ni vitu gani kidogo tupitishe hapo then tuendelee.
Cha kwanza kabisa vile kwanza kanilewesha sana. Nikashangaa mwanamke hivi mwanamke mwenzangu ananilewesha hivi, ana nia gani na mimi? Ila sikufikiria vibaya, nikajua tu ni rafiki tu wa kawaida. Na kwa sababu tulijitenga, tulikaa kama gizani gizani hivi, umeona, akaanza kunishikashika, yani mimi nikasema wewe vipi?
Mwanamke mwenzie.
Nikamwambia wewe vipi, mbona unanishika? Oh, kausha basi. Nikasema mbona ananiletea michongo hiyo, kwa nini inakuwa hivyo?
Mmeshatoka pale baada ya hizo nini, au alikung'ang'ania mtoke wote, yani pale ba club sijui, alikung'ang'ania utoke naye au alikuacha tu na akafanya maisha zingine? Yani kuna ukaribu gani ambao alitamani kuendelea kukuona?
Yaani kwanza hakutaka kabisa niwe mbali na yeye. Ile nilipomwaga tu Bamera nikapumzike, nishalewa sana naende nyumbani. Yeye hakutaka kabisa mimi niondoke, akaniambia basi kama vipi tuende nyumbani kwangu mimi. Yaani nyumbani kwake yeye mimi nikalale Kwenye geto lake.
Kwenye geto lake?
Mwenyewe anasema nina geto langu, twende tukalale nyumbani. Lakini nikasema mimi mwenyewe na nyumbani kwangu. Akasema haiwezekani, twende tukalale wote, wewe ni rafiki yangu. Mimi nikaamini kama rafiki.
Ukagoma. Ulienda au uligoma?
Mimi nilienda, lakini sasa katika kwenda sio nikwambie nini ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, hapo ndo mkasa unaanza, na ujue vitu vingi ambavyo vinatokea, pengine unaweza kwenye maisha yako ukawa ni mtu ambaye unajiuliza sana kwamba vitu hivi kwa nini vinatokea. Sasa hapo ndo anaenda kutuambia mambo mazito ambayo yalihusishwa hiyo siku. Nataka kufahamu ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa mishale kama saa 8 usiku.
Usiku. Mlitumia usafiri gani?
Tulitumia boda boda.
Mpaka nyumbani kwake.
Ndio tulipanda boda boda. Mimi akaniweka kati sasa. Akaniambia wewe kaa kati, wewe ushalewa sana, mimi niwe kama mlinzi wako. Mimi nikakubali kwa sababu nimeshalewa. Basi mimi kwa nikakaa kwenye boda na yeye akakaa nyuma yangu. Lakini kwa jinsi tulivyokuwa yani katika aise, kwa jinsi tulivyokuwa katika tunaendelea na ile safari kwenda kwake. Yani mwili wangu alikuwa anafanya yeye kama sio kitu gani, yani kunishika kila kona.
Mwanamke mwenzie.
Mwanamke mwenzangu, lakini sikukipenda kile kitendo. Ndio nikiangalia nimeshapanda kwenye pikipiki na mwendo mwendo, nikisema niruke nafanyaje, si nitakufa. Nikakubali matokeo.
Kipindi unaenda ulikuwa unataka ukalale kwake au ulitaka kumridhisha yeye ufike alafu uondoke? Yaani kipindi unatoka pale, I mean hiyo sehemu ambayo mlikuwepo, ulikuwa unaenda hiyo sehemu ili ukalale au ulikuwa unataka kumsindikiza and then uondoke?
Yaani mimi nitaka kwenda pale mradi tukalale, najua si rafiki yangu. Najua ni rafiki yangu, yaani kwa upendo. Huwa mara nyingi mabesi wanaenda kulala kwa hivyo kwa wenzie marafiki nini. Hiyo ipo kujichanganya kiukweli.
Mmeshafika nyumbani, alikukaribisha vipi? Ule mkaribisho tu, alikukaribisha vipi?
Yaani mimi mpaka najisikia vibaya maana tulishuka kweli kwenye pikipiki. Baada ya kushuka kwenye pikipiki tukataka kama vile kwenda ndani. Sasa vile mwone akalipa yeye bodaboda kwanza. Akalipa yeye akaondoka. Umeona? Baada ya kuondoka tukataka kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani sasa ananivuta kwa nyuma. Yeye yupo nyuma yangu ananivuta kwa nyuma. Akaniambia bwana, humu ndani tunaingia lakini kuna vitu vitaendelea. Sasa mimi inabidi sasa, yani kwa sababu nilikuwa bado nimelewa na vile upepo ulivyonipiga piga pombe kidogo zikawa zinapungua pungua.
Zinapungua.
Nilishtuka nikamwambia kitu gani kinachoendelea ndani? Au unafuga majini au nini? Nikawa kama na panic fulani. Akasema wewe twende ndani utakiona huko huko.
Ulikuwa umevaaje?
Mimi tu nilikuwa nimevaa tu suruali na t-shirt.
Kisichana zaidi.
Na kawigi kangu fresh na vikope vyangu, nilipendeza.
Maana yake ndani uliweza kuingia sasa.
Ndani mimi niliingia. Baada ya kuingia ndani, kwa kweli yule dada yani I say roho iliniuma sana, kwa sababu nikaona kabisa ana itikadi zile kama za kiume. Yani kama ni, yani ni tomboy kabisa. Kuna vitu ambavyo alitaka kunifanyia mimi.
Mtazamaji, hapo ndo sasa tunaenda kujua na kuelewa mazito ambayo Tulikuwa I mean, mazito ambayo nataka nikuletee wakati huu. Cha muhimu, kama hujasubscribe, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele ili mwanafamilia na usipitwe na updates zetu. Unajua huu mkasa bwana sio wa kawaida, ni mkasa ambao pengine utajiuliza mara 40 kwamba upoje. Labda alikuchuma.
Yani alikuwa yeye yupo yani romantic kabisa, yani alikuwa kama vile yupo yani ni yeye, yani alijikuta yeye kama mwanaume, mimi ndo mke wake. So unajua mkiwa labda katika situation fulani, lakini mimi kwa sababu japo nilikuwa nimeelewa lakini sijalewa sana, nilimkamata nikamwambia, sikiliza wewe, hizo tabia zako hapana.
Hapo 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 hapo. Mtazamaji, hope umeelewa kitu. Tutaendelea. Enjoy your time. Ciao na bye bye.